Asante sana. Na katika rubaa za kimataifa, jumuiya ya kimataifa imeitaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusitisha uungwaji wake mkono kwa waasi wa M23 wanaosema kwamba wanalenga kusonga mbele hadi kufika mji mkuu Kinshasa. Shinikizo linaongezeka kwa utawala mjini Kigali wakati waasi wa M23 inaonekana wakisonga mbele kuelekea mji mwingine wa mashariki mwa Kongo wa Bukavu. Mapigano yameendelea kuripotiwa maeneo mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakielekea katika mji wa Bukavu baada ya kuchukua udhibiti kamili wa Goma. Hayo yanajiri wakati kiongozi wa kisiasa wa muungano wa waasi wa Kongo unaojumuisha kundi la M23 Corneille Nangaa ameapa hapo jana kuwa wapiganaji wake hawatauachia mji wa Goma na kusema wataendelea kusonga mbele zaidi ndani ya ardhi ya Kongo hadi mji mkuu Kinshasa. Kwa upande wake, Rais Felix Tshisekedi wa Kongo ametoa wito wa kufanyika kwa uhamasishaji mkubwa wa kijeshi ili kukabiliana na uasi huo, huku akitupilia mbali miito ya kufanya mazungumzo na waasi wa M23. Na shirika la mataifa la misaada kwa watu wa Palestina limesema hapo jana Alhamisi kwamba shughuli zake huko Gaza na Ukingo wa Magharibi zinaendelea licha ya marufuku ya Israel. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Stephane Dujarric, amesema shirika hilo linaendelea kuzisaidia jamii na kliniki zake zinaendelea kutoa huduma kwenye Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu, ikiwa ni pamoja na Jerusalem Mashariki. Stefan amesema shirika hilo linaendelea kufanya shughuli zake hadi itakapofika ukomo na hilo ndilo linalofanyika kwa sasa. Ni hayo tu katika rubaa za kimataifa. Langu jina ni Boniface Masalu.